watoto na wazee pamoja na jamii, na tukafikia mahala pa alhiwar, na tukasema jana alhiwar ni kukaa pahali pamoja wakalikizana kwa njia ya amani na upendo na masikilizano mazuri, si ya ugomvi na mvutano kati ya watoto na wazee. Kila familia ukikaa vizuri kwa njia ya masikilizano, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaishishia baraka na wanapata riziki mzuri yenye ya halali na maendeleo na mafanikio duniani na akhera. Lakini kitu kibaya katika familia ni kuvutana. Pahali popote mvutano haina khair, na Allah subhanahu wa ta'ala huondoa baraka sehemu ambao wanavutana. Na siku nyingine ndani ya mvutano kuna mambo mazito sana. Allah subhanahu wa ta'ala hutoa vile vile riziki yake, naye anaiachilia katika umaskini. Kwa ufupi, hasa mvutano sio kitu kizuri, na itampelekea mtu pahali pabaya sana sana. Hapa duniani unatapata shida, utapata shida, na huko akhera vile vile zaidi na zaidi. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila mahala palipokuwa na mvutano ya shari, Mwenyezi Mungu aiondoe inshallah. Tukafika mahala pa alhiwar na tukasema, tukaeleza kuhusu habari ya wazee, nini natakiwa wafanyia watoto wao, na vile vile watoto nini wawafanyia wazee wao. Wajua, mwanzilishi wa kitu ndio anabeba majukumu yote mazito yatakayotokea, ikiwa ya kheri au ikiwa ya shari. Mwanzilishi wa kheri basi atapata kheri kubwa, sabiquna sabiqun. Lakini mwanzilishi wa shari, Allahu akbar, waliyadhu billah, jambo lolote litakalotokea huko, basi yeye ndiye mwanzilishi wa ubaya au kutokusikilizana. Leo inshallah tunaendelea nayo vile vile kufahamisha hii hiwari inatakiwa katika sharia nini ifanye. Faidha fahamta anta ayuha shab fi hadhihi alfatra mimma yu'jibuk au la yu'jibuk, basi utakapofahamu wewe kijana, manake malekeo sasa kwa vijana, ikiwa utapata kitu katika hiyo hiwar, kitu unapata kitu ambayo inakupendeza au ukipata kitu haikukupendeza kuhusu habari ya ushauriano wa mambo ya ndoa au ndoa ishakuwa. Hal darasta kulla akhlaqiha wa kulla tibaiha, je, ikiwa Wewe kijana ukiingia katika hiwar kuhusu habari ya masala yoyote vile, lakini hapa tunataja sana masala ya ndoa. Ikiwa unapendezewa na kitu au hukupendezewa na kitu katika kuhusu habari ya hiyo ndoa au katika hiyo hiwar au mingineo, basi ujue kama je, wewe umeshasoma tabia ya huyu mke au umesoma tabia ya watu ambao unayekaa nao wazee wako au nini? Yote haya umeshayasoma vizuri na ushayajua eh? Fa anta ma qadaita illa shahran au shahrain, wewe ikiwa katika ile hiwari ile mnayefanya na ikawa wewe hukupendekezea hukupenda, maanake ukataka vyako ukakimbilia kumwacha yule mke, ndio mazungumzo yenyewe, kivyako tu wewe mwenyewe. Kwanza wewe umesoma tabia yake na umejisoma wewe barabara vizuri, ushajijua kama kosa hili linatoka kwako au linatoka kwa pahala pengine. Umeshayapeleleza haya, inatakiwa peleleza, tafakur, afikiri mtu awaze. Hata ilipofika mwezi mmoja au mwezi miwili, ikawa wewe unakimbilia tena kutukana. Fa subhanallah innahu laqabih, haya mambo haya ni mabaya sana haya, ikiwa unaichukulia mambo bila kuya ufikiri ukafanya uamuzi tu yako wewe mwenyewe. Wa nahnu la na'lam, sisi hatujui kabisa uamuzi wako hayo uliyofanya, wala hatujui alasbab الدافعة ila hadha, hatujui ile sababu mpaka yakafika hayo uamuzi ulioyafanya, hatuyajui, hatujui maanake siri kati yao na nini na nini. Akajipelekea tu akaacha ile mambo ya maelekezo na nini, akajiamulia tu. Na wa idhan limadha la tasbir, kwa nini usifanye subra ukachukua fikra pahali pengine kwa watu wenye. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yafrik mu'minun mu'mina in ankara minha khuluqan radhiya minha khuluqa. Asifanye bughdha, kukimbilia kuleta bughdha kwa yule mke, kamkosea kitu kidogo kabisa kajenga chuki. Asifanye hivyo. Nani kasema hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema asije kafanya mu'min kuleta chuki kumfanyia mu'min, anakusudia yule mkeo, akamfanyia chuki kwa jambo ambalo haikumpendeza. Kwa nini? Utakapomkanushia kitu kutokana na tabia, utaridhia kitu katika tabia. Kuna mambo mengine ndio kawaida binadamu, unaweza kuridhia kitu, unaweza ukachukiwa na kitu, lakini ukaridhia kitu kikubwa zaidi anayokufanyia. Na ndio hii tabia ya binadamu.
Kwa hivyo mtu asikimbilie kuwa uamuzi wa haraka haraka au kufanya uamuzi bila kutafakari. Kuna watu wengine wana tabia hiyo, ikiwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, hakumbuki mtu hisani, anaudhika na kitu kidogo tu akavunja kila kitu. Kwa hivyo tutahadhari na mambo haya ya kufanya kitu haraka haraka. Faidha talaqta anta hadhihi almar'a waddaita anna fiha kadha mimma la yu'jibuk, utakapomwacha yule mke na ukajidai wewe kwamba ndani ya mke huyu ana tabia kadha kadha, haikukupendeza wewe. Fahal anta ya hadha malak, je, wewe ni malaika? Kamilu tabia, tabia yako imekamilia? Swala inakuja eh? Wewe ikiwa unaachana naye na unamsokota, unataka maana yake kila kitu wewe uridhike, na ukamwona huyu kama ana makosa, je, wewe malaika una makosa? Maanake malaika la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Je, wewe ni malaika? Tabia yako inakamilia? Fahadhihi alajala wahidatun min at-tibaa as-sayyi'a, basi hiyo kufanya uamuzi ya haraka ni katika tabia mbaya ambaye haitakiwi, ambaye tayari wewe umeshaichukua tabia hiyo na wewe mwenyewe unajiona kama ni mkamilifu. Anaambia maneno haya nani? Vijana, ambia vijana maneno kama hayo. Kwa hivyo tabia hii, fa hadhihi alajala wahidatun min at-tibaa as-sayyi'a, hii kufanya haraka, uamuzi haraka ya kuacha, basi ni katika tabia mbaya, ambaye tabia ambaye wewe mwenyewe inakuwa ndani ya nafsi yako. Fabda biha wasliha, basi ianze hiyo na uitengeneze tabia ambayo hiyo itengeneze iwe tabia nzuri. Waqad qala rajulun li akhar, kuna mtu mmoja akamwambia mwenzake, kullu tibi'aka hasana, tabia yako yote mzuri, ma ada wahida, isipokuwa moja tu, tabia moja. Faqala lahu al-akhar ghadiban, yule mwingine akamrudishia hali ya kuwa ghadhibika, wama hiya, tabia gani hiyo nilionayo mimi ambayo mbaya? Tabia yote mzuri nilionayo, lakini moja ni mbaya. Ni ipi sasa? Maanake kakasirika kwa kuambiwa vile. Qala, akasema al-awwal hadhihi hiya, akaambia mwanzo ni hiyo. Yafahamika, maanake yeye kapandisha pale haraka haraka, yeye anamlekeza kwamba wewe ni mtu mzuri sana, lakini sasa kuna tabia moja ambayo si mzuri kwako. Basi kapandisha akaghadhibika kwa kuuliza, akamwambia basi ndiyo hiyo. Wewe unatafuta utakaouliza ni ipi? Ni hiyo. Fa idha talaqta ya hadha min shahrika alawwal, ewe mwenye kuacha au mwenye kufanya haraka kwa kuyamulia katika mwezi wako wa kwanza, fabhath ghadan mimman yuzawijak, basi kesho tafuta mtu akoze akupe mke tena. Ukiwa na tabia namna hii ya kuacha, basi nenda utafute pahali pengine. Innahu la yuzawijuka ibnatahu illa man kana majnunan mithluk, hawezi mtu akakupa mtoto wako isipokuwa yule mwenda wazimu kama wewe, yule ambaye anaichezea chezea mambo ya kitu kidogo anaacha, kitu kidogo anaacha. Ni hatari sana hii, ni mwenda wazimu hasa. Lianna an-nas yaquluna inna hadha alladhi yutalliq fi hadhihi almudda alqasira laim, mtu mwenye kuacha kwa muda mfupi huyu ni mtu mbaya sana huyu mtu. Wanuidhukum kullukum billah min hadha, tujilinde sote na mambo haya, tujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe nayo tabia kama hiyo. Shekhe wakati alipokuwa akisomesha anasema haya maneno haya, fa antum ash-shabab aljalisuna amami muqbiluna ala aqdi zawaj, enyi vijana mlioko mbele yangu, basi mnatarajiwa nyie kuingia katika majali hii ya ndoa almuqaddas, ambaye ndoa ya utukufu. Fajalu i'tibaran kabiran liarai abaikum, nasema mujalie mambo makubwa kwa kuchukua rai kwa wazee wenu, wa arai an-nasihin, na rai ya wale wenye kutoa nasaha nzuri, ambayo wale almujarribin, wale waliokuwa washajaribu washaingia katika majali haya. Msijifanyia tu peke yenu peke yenu, kwa sababu nyie bado wachanga, hamjajua mambo haya, hamjayangia, mjui siri yake, mjui matatizo yake, hamfahamu kitu chochote. Kwa hiyo mshirikiane na wazee wenu, muwe kitu kimoja na wazee wenu. Na mtu yeyote mwenye kujifanya mjuaji kutokana na nguvu zake, elimu yake na mambo yake yote, mahala alipofikia asendefikia hapo kama si juhudi ya wazee. Sasa wewe utamdharau yule aliyekufikisha pale, utaanza tena kufanya mambo ya maajabu, utapata wapi mafanikio? Wapi utapata? Hamwezi kupata mafanikio hata siku moja. Shekhe anaendelea kutufahamisha nyendo na tabia waliokuwa nayo wao, na sisi tupate kuiga. Walaysa indana walhamdulillah min bai' man yabi'u banata, asema sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna miongoni mwetu sisi mwenye kuuza watoto wake wa kike. Unajua maana kuuza watoto wake wa kike? Kuuza watoto wake wa kike ni ile kutaka mahari kubwa mpaka mtu akawa anashindwa. Jambo baya sana hilo. Jambo baya, naona fahari vile mtu akadai milioni 10, 20, 15, 12, wakati tu akaweka mahari kubwa, ikawa mtu anashindwa. Maskini ya Mungu, siku nyingine anataka kuoa, wewe unamfanya pingamizi kwa mahari kwa kubwa. Sheikh anatuambia sisi, asema walaysa indana walhamdulillah man yabi'u banata, asema kwetu sisi alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu, hakuna miongoni mwetu mtu anauza watoto wake wa kike.
Maana wajua, mtu akwambia maneno kama haya, maneno mazito haya ha. Na watu wengi wanafikiri mahari kubwa ndiyo fakhri ya yule mtoto wa kike. Hapana, laiti kama mahari kubwa ni fakhri ya mtoto wa kike, basi ndikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu watoto wake wa kike wasendeweze watu kuoa. Kwa hivyo tujitahidini sana mambo kama haya tuyafanye ya upesi, na halafu mtu ikiingia maasi mahala, basi kila mmoja anakuwa na wasiwasi, maanake ishaenea yale. Kijana akiamua kutaka kuoa, basi anafikiri sana, afikiri mahari, afikirie mambo ya sherehe. Unafahamu, ikiwa kuyafanya yale sherehe hakuna mtu anayo, maanake sherehe sio sherehe ya sharia ya Kiislamu, sherehe ya shetani, sherehe ya Iblisi. Sasa ile sherehe ya Iblisi inaenea siku hizi. Sasa yote yale anayefikiria na kitaka kupinga, Allahu akbar, atatokea watu chungu mzima katika familia, wewe ndio mara ya kwanza kuoa, mara ya kwanza kuolewa, tufanye hivi tufanye hivi. Basi kuna nyingine mtu akwambia sasa mimi nitajitolea. Sasa wewe utajitolea, una pesa? Usifanye sherehe ya kishetani, wape wale wastafidi katika ndoa yao. Wape kama una pesa, wape. Ikiwa hana nyumba, wape pesa wanunua nyumba. Ikiwa hawana maendeleo, basi wape pesa wapate maendeleo. Lakini wapi fikra iko wapi? Anaendelea kusema Sheikh, lianna sadaqa indana mahdud kama sannahu lana awliyain rahimahumullah. Asema mahari kwetu sisi inawekwa kima maalum kama walivyokuwa walitutengenezea njia hiyo watu waliotangulia, aulia, watu waliotangulia wazee wetu wakapanga hayo, Mwenyezi Mungu awarehemu. Wa hadhihi sunnatun hasana, hii ndiyo sunna ambayo nzuri, wa tariqatu muttabaa, na njia ya kufuatwa. Fi Wadi Mizab, katika Wadi Mizab. Huku Wadi Mizab huku wana nyendo ya maajabu, lakini haikuanza karibu, inaanza muda mrefu, na halafu wakaikuza. Sio atokee mtu leo, atokee mtu unaweza kutengeneza kitu halafu akaja mtu akabomoa. Wale wana mshikamano, hasubutu mtu kuja kubomoa ile umoja wao waliojenga. Hawa Wadi Mizab, hawa Wadi Mizab ni pahala katikati ya Aljazair, inaitwa watu maibadhi tu wengi sana maibadhi. Umbali na asima, mji mkuu wa Aljazair, kiasi kilomita 600. Wote hapa mimi alhamdulillah nimefika, nimetembea sehemu mbalimbali nikaona nyendo wanavyokwenda, natamani na sisi tuwe wapi. Yatakawan min sab'i mudun, miji saba wao hao, wahiya al-Atf, wote maibadhi. Kuna mji mmoja anaitwa Al-Atf wa Binura wa Ghardaya wa Malika wa Bani Yusjun wal-Qarara wa Barrayan Wote miji hiyo tuliyotaja maibadha tupo. يقصد الشيخ رحمه الله الإباضية الذين يرون تحديد الصداق في المصالح. Yote miji hiyo wamefikiana, wamekuwa kitu kimoja na wameweka kima hasa ya ndoa ni kitu kidogo, wamefikiana, hasubutu mtu kuongeza mahari ni ile. Na halafu ukihudhuria harusi yao bwana, utastaajabu, utakuta vijana wanaandika kiasi watu 50 wanavalishwa nguo ya sare, na sherehe yote ni watu 50, sherehe moja. Inategemea ikiwa wamepungua, lakini sherehe yao ni kama ya harusi moja ya mtu mmoja. Na halafu wana mshikamano na umoja ajabu, hasa katika dunia huwezi kuikuta mahala hata siku moja. Tembea duniani, mshikamano wao ile haipatikani kabisa duniani isipokuwa wao tu walionayo. Ni hasa wa kuiga hasa. Lakini hebu tazama, sisi tunapeleka watoto wetu wende kusoma kule, lakini hakutuletea natija waliokuwa wameichuma kule au wameiona, sababu ile asli, wajua asli ina kubadilika mtu na asli yake ni vigumu sana. Ile asli huwa inavuta. Wanasema idha ghaba al-asl ndhur ila dalili wal-fi'l. Asli ikipotea basi tazama dalili ya ile vitendo. Wao wakija hapa kwetu wale si rahisi kubadili ya asili yao, inawavuta ile asili yao, na yote wanayaona yanayofanyika huku wanaona wapi, kwa sababu asili yao wote umoja wao. Na sisi tukipeleka watoto wetu kwao au kwa njia ya matembezi au makazi au kwa kusoma, ile asili ile inawavuta wanaelekea huko huko. Wataathirika kidogo, lakini ni kama springi vile. Springi ukikanyaga hivi ina, lakini ukiachilia inaruka inakuja pale pale. Asili yetu si mzuri, umoja wetu si mzuri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie inshallah sisi tubadilike tuwe kama wao, sababu nyendo zao bwana, kila nkieleza mtaniona hapana, mubalagha, huyu bwana kazidisha, lakini hapana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu awakirimu wale watu. Kwanza hizo akhlaq walizonazo, hizi akhlaq walizonazo sijapata kuona. Sisi tunakwenda tunaona maskini mtu anauza zabibu sokoni, maskini ya Mungu, wote maibadhi, utakuwa mpaka daraja chini mpaka maibadhi wote, ile miji yao. Sasa ukienda ukiona basi ile zabibu anaiuza anapata faida kidogo, basi anatamani kuchukua kile kitu kizuri kile akakufungia akakupa sokoni. Basi ikiwa wewe mwenyewe huna akili, basi ikiwa huna akili unaona lo, hii mimi nitakwenda, maanake lazima ujilanisa ukazana la hu, ikiwa hukukazana, ukiwa na mkoba hivi ukipita tu basi tayari shafika huku shajaa, kila mmoja ataka akukirimu. Yale maneno anayezungumza utastaajabu.
Yale maneno anayozungumza ya ile tarhibi ile, utastaajabu. Hawezi kukuta njiani hivi aka tena, wache watu wazima, wallahi watoto wanacheza cheza hizi njiani, wanakuja watoto, subhanallah, subhanallah, wale watoto wanavyokuja tarhibu nyenyekevu kwa watu, sijui wanafundishwa saa ngapi wale watoto, maamkio yao na nini. Haya si umefika, unaonaje? Wana mitaa, maduka na nini na kila kitu, maendeleo, wanawake peke yao. Wewe utafikiri hapa hii hakuna wanawake huku, kumbe kuna wanawake wengi, lakini
Special maeneo yao,
maeneo yao, maduka yao na nini na kila kitu,
na wanunuaji kule ni wa kike tu.
hawakike tu. Wewe upite njia kwamba haya makelele, hata mtoto mdogo atakupigia kelele ukikosea njia ya ukitaka watu wote utakiona wanaishi maisha ya mshikamano na upendo, utastaajabu hasa. Na kama nilivyosema, haya mambo ya ugomvi, kushtakiana na nini na nini hayaipo kabisa, na kila mmoja kajaa elimu, kila mmoja kajaa elimu. Haya madaris walionayo, hujui pesa hizi zinatoka wapi, mahospitali walionayo, viwanda, utastaajabu. Matajiri wakubwa kubwa, utamkuta tajiri, ukiona haja na tajiri wewe utakwenda kama una shida na tajiri, siku nyingine anaweza kutafuta yule tajiri iko wapi, unafahamu hii tajiri ya hii kiwanda au haya maeneo au nini na nini, utakwenda utamtafuta, utamkuta anasafisha choo, anakamata ile nini, anasafisha choo madeki. Wasafishia nani? Wafanya kazi. Wasafishia nani? Wageni watakayekuja. Huwezi kuamini, nakwambia mimi nilitembea sana kule, alhamdulillah, walinitembeza na walikusudia kunitembeza zaidi, lakini sasa muda yenyewe ni mfupi. Utaona, utastaajabu we. Kuna madaris, vyuo vikubwa vikubwa, utakuta bustani, kuna machungwa na nini yanazaa hivi yale, na kuna watoto wadogo, huwezi kukuta kitu inaharibia, utastaajabu watoto, subhanallah. Kuna watu mufatishin kule, watu wa mbali mbali wanakuja kuwatembelea. Basi nasikia sijui si wananieleza kwamba kuna wageni wanatoka kuja kuwatembelea. Basi walipofika pale wakaona bustani na watoto wengi wasoma, manake kule hakuna mchanganyiko kati ya wanawake na wanaume. Basi kaona yale machungwa yamening'inia yale na watoto wengi. Basi wale wageni walipofika pale wakakaribishwa, wakaona yale nidhamu walionayo, kambi basi kuna maonyo, maelekezo au nini.
Akasema basi, kwa nini akasema hivi? Akaambia sisi bwana tushetosheka, haya tu tunayaona haya machungwa, maana yake ile na watoto kama hawa, na hakuna uharibifu. Hii ni jambo ambalo basi wakatosheka na yale, utastaajabu niende zao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupe umoja huu inshallah. Kule shekhe tofauti na hapa. Sisi hapa kila ukitaka kuwa na juhudi unavutwa, mtu anakuvuta mpaka unavunjika moyo. Kule si rahisi kutokea ugomvi ikawa haichukui muda. Ukienda popote ukieleza tu na matatizo ya fulani, hapo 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 hapo, na sulhi inafanywa kwa ikhlas, ikhlasi kabisa, haina nafasi ugomvi hata kidogo. Ta ikitokea ugomvi, basi ujue ugomvi aina kutoku ndani ya masala ya dini, huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi, inaweza kutokea mvutano, lakini wao maulama wako imara, wako imara. Haiwezekani kukaa mahali ikawa hamna mvutano, yapo, lakini wako imara maulama. Sisi hapa na kwa hivyo Sheikh anatuambia sisi bwana, alhamdulillah, hatuweki biashara kwa watoto wa kike, maana mahari ikiwa kubwa ni madhila, atashindwa mtu vijana anashindwa, atashindwa kuoa. Falaysa hunaka man yuzawij ibnatahu tamaan fi lmal, hakuna sema anayemwezesha mtoto wake wa kike anatumai kupata mali. Hapana, anatafuta stara. Kad takunu hunaka baadhi alaghrad, huenda wakati mwingine yakajitokeza mambo hivi, والناس bashar, binadamu wote ni binadamu. Kan la yarghab alwali fi tazwij ibnatihi lifulan, kama mtu wali hapendelei mtoto wake kuolewa na mtu fulani au ibnahu au mtoto wake, liadawatin bainahum, kwa sababu kuna chuki kati yao, kuna waadui. Wa in kana hadha la yanbaghi, pamoja na hayo haya mambo haya haitakiwi an yadkhula fi qadaya zawaj, haya mambo ya chuki, uadui na nini haitakiwi ingie katika masala ya ndoa, lakini bashar, watu kama kawaida bana. لأن المهم هو صلاح الزواج, muhimu hasa ni kutengeneza ndoa. Ikiwa yanajitokeza mambo kama haya, unafahamu, yatengenezwe. Ama alkhisam min ajli tijara au falaha fala yanbaghi an yuathir ala alalaqat alzawjiyya. Ama ikiwa ugomvi wenyewe ni kwa ajili ya au khasama yenyewe kwa ajili ya kibiashara, kwa ajili ya ukulima, kwa ajili ya mambo haya haitakiwi ingie uhasama hii ingie kwenye ndoa. Usuluhisho haraka. Fazawaj arfa min hadha wa asma, hii ndoa ina utukufu kubwa zaidi kuliko haitakiwi ingie mambo haya uhasama ambaye ya kipuzi puzi haya, haitakiwi kabisa. Uhasama kwa ajili ya kuwa Wamefanya biashara, watu wamefanya biashara pamoja, ikawa wamegombana au umelima au umefanya amali yoyote katika mashirikiano na nini, ikatokea sutafahamu kati yao, ikawa tena kukata ile masala ya kutoana na hivi, haitakiwi mambo kama haya, kwa sababu ndoa ni kitu kitukufu zaidi, na ndoa ndiyo inaleta kuwapatanisha watu na inaleta mahusiano. Kwa hivyo pamoja na hayo haitakiwi ugomvi ya mvutano ya kawaida kawaida hivi iwe ivunje ile ndoa watu wasi. Walmusharaka baina al-aba wal-abna fi qadaya az-zawaj amrun muhim, mashirikiano kati ya wazee na watoto katika masala ya ndoa ni amri ambayo ina umuhimu sana, wa dharuriyun, na ina dharura hasa pawe pamoja. La yastaghni fiha ahadun bira'yihi, asifanye mtu rai ya peke yake peke yake katika masala ya ndoa. Masala ya ndoa ni jambo tukufu, kwa hivyo lazima washirikiane watu, waondoe ile mambo ya uhasama na nini na nini, waondoe kabisa. Ikiwa mtu anavutana katika masala, katika mambo ya ukulima, mambo ya biashara, mambo ya muamalati hivi ya vutana, isiwe tena kikwazo ya watoto wasiouana ikiwa ni kufu. Sifahamika. Siku nyingine wale wale watoto wanaweza wakaondoa yale. Lakini sasa hivi ni hatari, sisi tuna tabia mbaya sana. Ukitazama wazee wakikhtalifiana kitu, basi ni vigumu sana ile ndoa kuingiza. Ni vigumu sana. Kumbe ile ndoa ile ni ndiyo inatakiwa iingizwe, isiondolewe ile. Hata zamani mimi nakumbuka tukisoma katika tarehe, wazee wanakuwa wanatueleza kwamba makabila vile zamani palikuwa na wanapigana kabila kwa kabila, wanapigana sana na wanauana na nini. Basi ikifanywa sulhu kabila hii na kabila hii, ikipitishwa sulhu pale ya kupatanisha, basi hapo hapo wanachukua siku nyingine kiongozi wa kabila hii au kiongozi wa kabila hii, basi wanaweza kufanya kupewa mke wakaozeshwa, ili uhasama ile isiendelee. Ndoa inapatanisha watu sana, na watu wana ile ndoa ina nguvu sana. Sa leo sisi ukiona umegombana watu kidogo tu, basi tabu sana kuozeshwa, tabu sana. Inshallah tufike hapo inshallah, ikiwa kuna swali moja.
Moja.
Naam.
Shekhe, katika mambo ya mahari imeonekana ukichunguza sana hivi utakuta ni aibu ile mahari kufanya kubwa, yani kama mtu kafanya jambo sio la kupendeza, lakini huu mlango ukiangalia kule kwa Nabii Allah Shuaib, wakati wa Nabii Musa alipompa ile mambo ya mahari na kumwambia ile miaka 8, inaonekana kitu kikubwa sana. Ali hikma gani shekhe? Yani maana kama mtu akibana tu akibana inaonekana, lakini Qur'ani imekuja upande wa kule, yani imeonyesha imekuwa mkubwa. Nini mchujo wake?
Nabii Shuaib ana hikima kubwa sana, na Nabii Musa bado ilikuwa hajapewa utume, bado ni kijana.
Sasa Nabii Shuaib mahari alitoa muda mrefu, ni kwa sababu hikima yule mtoto awe naye, wakae pamoja, wafanye jambo la maana, na yeye hana mtoto wa kiume. Sasa kamtegemea yule, asijakuwa akishaoa
Akaenda zake.
Akiende zake, inakuwa yeye pale akishaoa mtoto ambaye yule anamsaidia babake katika mambo ya masala ya Aha, katika kazi.
kuchunga.
Sasa akishamchukua yule mke ndio anaondoka, lakini pale kaiweka muda mrefu na hikima pale, unafahamu, ya kukaa pahali pamoja na kufanya jambo la maana, ushafahamu, ndani ya miaka 8 au miaka 10 hizo umeungana, umefanya mambo maadhimu, mambo makubwa sana. Na Nabii Musa alayhi salam hakumkimbia mkwewe, hakumkimbia isipokuwa kenda huku alikotoka ni ziara, taka ziara, kurejea kule wapi? Misri, kwa njia ya ziara, lakini atarudi tena huku na washirikiane katika dawa. Lakini kwa bahati mzuri njiani ndiyo alipokuja kupata utume Nabii Musa. Na hadithi refu, na kwa ufupi, ile ni hikma, sio maanake anamkomoa. Shafahamu, katimia ile hikma ya kukaa pahali pamoja na kufanya jambo la maana. Leo wakati tulionayo sasa hivi, mtoto hamtaki babake, hamtaki babake kwa ushauri, wala hataki kukaa naye, na akaona madhila na taabu na nini. Kumbe mna kheri nyingi sana mtu kukaa na wazee kwa tabia mzuri na akhlaq mzuri, na thawabu kubwa sana, lakini watu hawazitaki leo. Kila mmoja atakamkimbie babake. Sawa, amkimbie huyu, jitegemee na nini, lakini usitupe wajenga uhasama na nini na kila kitu. Ndio matupu haya sasa hivi, laana kubwa hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na watoto kukaa na wazee wao. Watoto hawakai. Ukitazama dunia mzima sasa hivi mambo kama haya dunia mzima, na aliashiria Mtume kwamba yatatokea haya. Ndio sasa hivi humjui Saleh, humjui Taleh, ni hayo hayo katika maasi. Shekhe, wakati imefika, lakini inshallah tafadhali.